Tuelekee kaunti namba 30 ambapo polisi katika eneo la Makutani huko Baringo walilazimika kufyatua risasi hewani hapo jana baada ya wananchi wenye hasira kuzuia usafirishaji wa vifaa vya ujenzi wa shule ya msingi ya Loramoru. Vifaa hivyo vilikuwa vimehifadhiwa katika kituo cha polisi cha Makutani kwa zaidi ya mwezi mmoja kufuatia mvutano wa muda mrefu. Vilikuwa vikisafirishwa kwenda Loramoru wakati sehemu ya jamii ilipopinga ujenzi huo ilipoanza kuwarushia mawe maofisa hao wa polisi.
Tangu tufungue shule wakati ilibomolewa, tulisoma chini ya miti na classes tulikuwa tunasomea chini ya miti na ilikuwa inaendelea kabisa. Chakula hatukuwa naye, lakini tunaona leo tumeletewa chakula. Changamoto yenye tulikuwa tuna nini tena ni vitabu, lakini tunaona ingerudishwa leo, lakini tunaona kuna msukosuko kwa wenye walikuwa wamebomoa na kupeleka kwamba ni kama wataki kurudisha.
We do not know what is going on because even our president has ordered the reconstruction of this school, but we are wondering as the people of Loramoru that we still see a lot of things that we do not understand, because how can somebody like an assistant chief or a chief has such powers of blocking construction materials that is meant for the construction of our school?
Let us not misuse positions that we have in government to undermine the efforts of the government to rehabilitate the children who have gone through these challenges of banditry. These ones are human beings. We need to be also supporting. And I'll call upon the government to investigate what is going on here.